Wapendwa watazamaji, karibuni kwa wasaa huu kusikia kidogo historia fupi ya ndugu wa Kapuchini Tanzania. Kwa jina naitwa ndugu Kalist Tesha, ni mhudumu wa provinsi ya Kapuchini hapa Tanzania. Napenda wakati huu tunapojiandaa kuadhimisha jubilei ya miaka 100 ya uwepo na utume wetu wa kimisionari hapa nchini na miaka 25 tangu tumekuwa provinsia, nieleze kidogo historia na utume wa ndugu wa Kapuchini hapa nchini. Kwanza kabisa nianze kwa kueleza kwamba shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini lilianzishwa mwaka 1528 na shirika hili ni mojawapo ya mashirika matatu ya Kifransisko, yaani ndugu wa Konventuali, wa Kapuchini na wa Minori. Mashirika haya yanatokana na shirika moja, yaani shirika la kwanza lililoanzishwa na Mtakatifu Francisco wa Asizi karne ya 12. Na hapa Tanzania wamisionari wa Kapuchini waliofika kwa ajili ya kuhubiri Injili walifika kutoka nchi za Uswizi, Italia, Uholanzi, India na Austria. Kundi la kwanza la wamisionari wa Kapuchini ambao walifika mwaka wa 1921 walikuwa ndugu 8 wakiongozana na masista sita wa Baldegg. Hawa waliwasili Tanzania tarehe 18 Juni mwaka wa 1921. Walipokelewa kwa furaha na wenyeji na kuingia katika kanisa la Mtakatifu Yosefu Dar es Salaam kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewasafirisha salama hadi kufikia katika nchi ya Tanzania. Na hawa walianza kukaa kwanza pale katika misioni ya St. Joseph Dar es Salaam, na baadaye baadhi yao walielekea Kwiro Mahenge tarehe 30 Julai mwaka ule wa 1921. Na lengo kuu la ujio wa hawa misionari kwa kweli ilikuwa ni kuendeleza uchungaji na huduma za kiroho kwa zile misioni ambazo ziliachwa na Wabenediktini. Tuseme baada ya vita vya kwanza vya dunia mwaka 1918, wamisionari wa Benediktini wa Ujerumani waliondolewa nchini. Hivyo idara ya Papa ya uenezaji wa imani ikawatuma wamisionari wa Francisco wa Kapuchini kueneza Injili katika maeneo yaliyokuwa yameachwa na Wabenediktini na kulikabidhi kwa provinsi ya Kapuchini ya Uswizi eneo ambalo wakati huo lilikuwa Apostolic Vicariate ya Dar es Salaam. Hii inajumuisha eneo la sasa la Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Jimbo Katoliki la Mahenge, Jimbo Katoliki la Ifakara pamoja na misioni ya Kipatimu huko Kilwa ambayo kwa sasa ni sehemu ya Jimbo Katoliki la Lindi. Ndugu wa Kapuchini waliokuwa wanafanya utume katika maeneo ya Apostolic Vicariate ya Dar es Salaam walifanya utume huo kwa ushirikiano wa bega kwa bega na Askofu Edgar Maranta aliyekuwa askofu mwangalizi wa eneo hilo. Na huyu naye alikuwa Mkapuchini kutoka Uswizi. Alifika Tanzania mwaka 1925 na kupewa uaskofu mwaka 1930. Kuongezeka kwa misionari wa Kapuchini hapa Tanzania. Mwaka 1959 walifika pia ndugu wa Kapuchini kutoka Uholanzi kuungana na wale ndugu kutoka Uswizi kwa ajili ya utume hapa nchini. Baadaye mwaka 1963 ndugu wa Kapuchini kutoka provinsi ya Toscana, Italia walifika pia, ambapo hao walipokea eneo lao la misioni huko Mpwapwa, jimbo la Dodoma, chini ya Superior Regularis wao. Baadaye walifika pia ndugu kutoka Bologna, Italia, India na Austria. Hadi sasa tunapoadhimisha miaka 100, wamisionari wa Kapuchini takriban 266 walishafika nchini Tanzania kama wamisionari.
kutoka mataifa hayo niliyoyataja. Mara baada ya kundi la kwanza kuingia, wamisionari waliendelea kuja nchini kwa makundi makundi na kuwezesha ufunguzi wa misioni nyingi zaidi. Hivyo walienda misioni kwanza Ifakara mwaka 1922, baadaye Kipatimu, Sali, Ruaha na Kisawasawa. Kadiri miaka ilivyokuwa inaongezeka, walienda pia Mchombe, Mpanga, Taweta, Merera, walienda Mkasu na Mofu, Itete, Luhombero, Biro, Mtimbira. Hayo yote ni maeneo ya jimbo la Mahenge na Ifakara. Walienda pia Ngoheranga, Malinyi, na baadaye sasa wamefungua misioni ya Mbagala, na baadaye wamevuka hata kwenda Bukoba, wameenda Moshi, wameenda Mbulu, wameenda Arusha, na baadaye wamejihusisha hata na huduma za kijamii. Kwa hiyo walifungua shule kama shule ya msingi ya St. Joseph Dar es Salaam, baadaye shule ya sekondari Kwiro mwaka 1928. Walianza pia kuhudumia sekondari ya Pugu mwaka wa 50. Walianzisha Kasita Seminari pia mwaka wa 50 1900. Baadaye St. Joseph Sekondari Dar es Salaam mwaka 58, Maua Seminari walianza pale uwepo wao mwaka wa 67 1900, na baadaye miaka ya 80 walianzisha St. Anton Sekondari huko Mbagala. Ni siku za karibuni mwaka 2015 ndugu wa Kapuchini walifungua shule ya sekondari ya Capuchin Boys huko Mivumoni Pangani, Tanga, ikifuatiwa na shule nyingine ile Brother Martin Memorial Pre and Primary School kule Miyuji Dodoma, na Padre Corrado Primary School kule Kongwa Dodoma. Hii ni historia inatuonyesha kwamba pia walijenga shule za ufundi kama shule ya ufundi Kwiro na shule nyingine ya ufundi Ifakara miaka hiyo 28 na mwaka 57, na pia shule ya ufundi Mtimbira mwaka 65, na baadaye wakishirikiana na masista wa Baldeg, sio baadaye, ilikuwa kabla, wakishirikiana na masista wa Baldeg walianzisha hospitali ya Mtakatifu Francisco Ifakara, hospitali ambayo ni maarufu na inatoa huduma kwa watu wengi. Na walijenga pia Msimbazi Center, wakajenga na Bethlehem Center, na wakajenga na Mbagala Spiritual Center, pia kituo cha wakoma Ifakara, kituo cha watoto yatima Msimbazi, kijiji cha wasiojiweza Msimbazi, na kituo cha walemavu Mlali Kongwa kule Dodoma. Sasa tuone kidogo kuhusu kuzaliwa kwa majimbo ya Mahenge na Dar es Salaam. Mwaka wa 1964 sehemu ya Mahenge ilitengwa na jimbo la Dar es Salaam na kuwekwa chini ya Askofu Elias Mchonde. Na mwaka 1968 Kardinali Laurian Rugambwa alikabidhiwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Wakapuchini waliendelea kutoa huduma katika majimbo hayo mawili kadiri walivyohitajika, lakini wakati huo huo walianza pia kujitanua kuelekea sehemu za majimbo mengine hapa nchini. Mwaka wa 1968 tumeambiwa ndio wakati ambapo Kardinali Rugambwa alikabidhiwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kama kwa kweli alikuwa ndio wakati ambapo jimbo lilipata kardinali wa kwanza Mwafrika. Ndio wakati ambapo jimbo lilipata kardinali wa kwanza Mwafrika. Na tumeona siku hizi pia jimbo kuu la Dar es Salaam limeamua kumpa heshima ya pekee kwa kufanya maadhimisho yake ya kumkumbuka kila mwaka. Ndugu wa Kapuchini kama alivyosema, hawakujikita tu katika utume wa kichungaji na wa kiroho, lakini pia walitoa huduma za kijamii. Kwa hiyo pamoja na kueneza Injili, wamisionari wa Kapuchini walitoa huduma mbalimbali za kielimu na za kiafya katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini pia tutaona kwamba uwepo wao unaweza kugawanyika katika sehemu mbili, na sehemu ya kwanza ni miaka ile ya awali ambapo walijikita hasa katika utume wa majimbo, na sehemu ya pili ni ile inaenda kuanzia mwaka wa 1961 ambapo walijikita pia katika malezi ya ndugu wazalendo.
Kwa ajili ya kuendeleza utume wa kimisionari hapa nchini, kati ya mwaka huo 1961 hadi 81, shirika la Wakapuchini lilianzishwa hapa Tanzania kwa kupokelewa ndugu wazalendo wa kwanza kwa kufungua novisiati ya kwanza Kasita Mahenge. Na kati ya mwaka 1981 hadi 96 shirika la Wakapuchini hapa Tanzania lilipata hadhi ya kuitwa Vice Provincia chini ya mhudumu mkuu kule Roma, na mwaka wa 1996 lilipata hadhi ya kuitwa Provincia kamili. Kama provinsia, shirika la Wakapuchini limeendelea kukua na kuenea ndani na nje ya Tanzania. Na hapa Tanzania kwa sasa ndugu Wakapuchini hutoa huduma katika majimbo 14 yaliyoko katika mikoa 12 ya Tanzania bara. Na majimbo hayo ni Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Ifakara, Kahama, Mahenge, Mbeya, Mbulu, Morogoro, Moshi, Musoma, Mwanza, Tanga na Songea. Na katika majimbo hayo niliyoyataja, Wakapuchini wanahudumia parokia 29 katika nchi yetu ya Tanzania. Na tuseme kwamba kwa kweli kutazama historia ya uwepo wa Kapuchini na sasa tunapoadhimisha miaka 100, tunasema kwamba wametoa mchango mkubwa kwa kanisa na jamii, na kwa namna ya pekee katika majimbo ya Dar es Salaam na ukanda wote wa Mahenge. Naweza kusema kwa kweli historia ya imani katika majimbo haya ya Dar es Salaam na ukanda wote wa Mahenge, yani Mahenge na Ifakara, historia hii haitaandikwa vema bila kutaja ndugu wa Kapuchini kwa mchango wao mkubwa katika kueneza imani na katika huduma mbalimbali za kijamii, hususan katika sekta ya elimu na afya, hata kama mahali pengine hawakujishughulisha wenyewe moja kwa moja na uendeshaji wa taasisi hizo. Ziko taasisi ambazo zilianzishwa na baadaye serikali imetaifisha, kwa mfano shule ya sekondari Kwiro au sekondari ya Pugu, lakini yako maeneo mengine pia ya huduma ambayo walianzisha lakini wakakabidhi kwa majimbo kuendesha. Aidha, wamisionari wa Kapuchini walitoa huduma zingine za kijamii kama vile kuboresha makazi ya watu kwa kuwajengea nyumba bora, kuwezesha upatikanaji wa maji safi na salama, kukarabati barabara na njia ili ziweze kupitika vizuri, na hata kuwajengea watu madaraja hasa kwenye sehemu korofi za vijijini. Pia walijishughulisha na upandaji wa misitu ili kutunza mazingira na kushiriki katika shughuli za uhamasishaji wa amani, haki, upatanisho na utunzaji wa mazingira. Idadi ya ndugu wa Kapuchini hapa Tanzania kwa sasa, idadi ya wamisionari wa Kapuchini waliobaki nchini Tanzania imepungua na kufikia jumla ya wamisionari 12 tu. Kati ya hao 9 ni kutoka Uswizi, 3 ni kutoka Italia. Kwa upande mwingine, tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kuijalia provinsia yetu ya Tanzania miito mingi, na hivyo idadi ya ndugu wa Kapuchini wazalendo imeongezeka na kufikia sasa ndugu 245. Kati ya hao 168 wana nadhiri za maisha na 77 wana nadhiri za muda. Na kati ya hao wenye nadhiri za maisha 98 ni makasisi na 57 ni ndugu wasio makasisi. Aidha, miongoni mwa maaskofu wa Katoliki hapa nchini, wawili ni kutoka shirika letu la ndugu wa Kapuchini, yaani Mhashamu Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, yule Thaddaeus Ruwa'ichi ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, na Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma. Tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100, tumechagua alama moja ya kumbukumbu ya daima kwa ajili ya kukumbuka tukio hili la kihistoria, tukio la kiimani. Kwa ajili ya kumbukumbu hii, kule San Damiano Friar Msimbazi, yaliko makao makuu ya provinsia yetu ya Kapuchini hapa Tanzania, tumejenga shrine au sanctuary, Kituo cha sala kinaitwa kituo au shrine ya Padre Pio, ambayo itakuwa ukumbusho wa kiroho wa miaka 100 ya uwepo wa Kapuchini Tanzania. Na tuliona kwamba shrine ya Padre Pio itakuwa kumbukumbu nzuri ambayo kwa njia hiyo tutaonyesha nia ya kuenzi na kuendeleza kazi walizofanya wamisionari, ikiwemo ile ya kuwasikiliza watu kwa ushauri, kuwahimiza watu kusali na kuwavuta wapende kusali, na pia kuwapatia sakramenti ya upatanisho. Kwa kujenga shrine hiyo tunataka kuchochea maisha ya sala na kuendelea kukuza maisha ya kiroho kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wote wa Mungu wenye kiu ya kusali na kumtafuta Mungu. Tunataka kuchochea mwamko wa watu kupenda kujipatanisha na Mungu kwa sakramenti ya upatanisho na pia kuwapa watu fursa zaidi ya kupata ushauri wa kiroho. Wakapuchini katika historia wamejulikana kama waungamishi, na ndio maana mwaka ule wa huruma ya Mungu Baba Mtakatifu Francisco aliwaweka Wakapuchini wawili, Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina na Mtakatifu Leopold, kama vielelezo vya huruma ya Mungu, icons of God's mercy. Sehemu nyingi ambazo tumeishi na kufanya kazi hapa Tanzania, watu wamependa kuja kwenye nyumba zetu na kusali pamoja nasi na kuomba maungamo. Na ni kwa sababu hii tulipata wazo la kujenga shrine huko San Damiano Msimbazi, Dar es Salaam, ili kuwapa watu fursa zaidi ya kusali na kuungama. Hivyo kwa kweli tuliomba ruhusa kwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam ambaye wakati huo alikuwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, na tunamshukuru sana kwamba alipokea wazo letu na kulibariki. Kwa hiyo tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 tunataka kualika watu wasali zaidi na kumuongea Mwenyezi Mungu, nasi tunashukuru kwa baraka alizotujalia na tunaomba neema ya kuendelea mbele kumtangaza Kristu katika nyayo za Mtakatifu Francisco. Tumsifu Yesu Kristu.